Kila mtu shehe, na kila mtu anatoa fatwa, na kila mtu anafanya anachojisikia kwa elimu yoyote, ajabu ana elimu. Lakini la pili, Mtume akasema wa ayadhara aljahl, ujinga utakuwa mwingi. Wewe anzisha jambo na leo wafuasi utapata. Si huyo bwana mapete na watu wanamtafuta. Kuna mtu kasema pete hii, kuna pete ya bahati, kuna pete ya miujiza, kuna pete ya kuita hela, kuna pete ya kila kitu unachokitaka, pete ipo. Kuna mtu kanipigia simu, Sheikh Shafi, mimi nitaipataje hiyo pete? Nikamwambia mimi sijasema hivyo. Yaani wajinga wapo wanataka pete. Na mimi nimewaambia kweli pete zipo, lakini zinatoka kishirikina, kama aya aliyotusomea khatibu wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Kuna watu walikuwa wanajieka mbele mbele kwa wanaume wa kijini, walikuwa wanajieka kwa ajili ya kupata mafanikio ya majini, walikuwa wanakwenda kujilinda kwa majini. Mungu akasema wakazidishiwa shida na tabu. Mara mwezi huu chinja ng'ombe, mwezi ujao unataka damu ya mamako, mwezi ujao unataka kitu fulani, ndio tabu. Unajua si kwetu Mafia yapo haya mambo yanakufa sasa hivi. Wazee wana mjiti wao mmoja mkubwa, kila mwisho wa mwezi wanapeleka vyakula kule, maandazi, chapati, vitumbua, vinakwenda kule vinakaa kama wiki, alafu wanakuja wanasema majini wamekula, yani chakula cha majini. Babu yangu mmoja akasema mimi naweza kuvila vile na sifanyi chochote. Basi vikieko yeye anavizungukia atavipiga. Shetani limekula. Yeye anacheka lile wapi? Sasa mtu mmoja akasema mi vile na vile na sifanyi chochote. Akamwambia bwana, ukienda kula vile unakamatwa na utoki. Akasema nakula na mnifanyi kitu. Wakamwambia Jumapili si tunaenda kuweka kule kale. Bwana wale Jumapili wakauweka ule mzigo, wakamwambia bwana nenda na tujue kwamba umekula wewe. Alama ambayo itakayotujulisha kwamba wewe umekula ni huu mkuki, chomeka. Huu mkuki wa kwetu tunakupa, ukishamaliza kula chomeka. Mungu akaleta mvua asubuhi. Yule bwana asubuhi kaamka, kashafanya mambo yake, akala msuli. Akamwambia mimi ndo naenda kuvimaliza sasa, fanyeni mambo yenu. Yule bwana kufika kule, bwana kweli vile vyakula akaanza kuvila kwa Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kapiga tonge, la ta'khudhu sinatu, kanywa maji, kachukua nini, kapiga kitumbua mpaka kamaliza. Sasa ukapiga upepo kama dakika 3, kameshamaliza bwana, kula lolote. Sasa wakati anaondoka kasahau makubaliano kwamba ili tukubali kwamba wewe ndiyo uliyekula, sharti unalotakiwa kufanya ni kuchomeka mkuki. Yule bwana wakati anaondoka hivi ndo anakumbuka mkuki hajafanya, hajachomeka. Kwa hiyo akachomeka mkuki kuogaoga. Mungu si asubani, akachomeka na msuli wake chini na ardhi imeloa, msuli ukaenda mpaka chini na mkuki. Ili anaondoka naona kama kavutwa, akaona Allahu akbar, nimeshikwa, nimeshikwa, hakuna lolote. Watu wakamwambia tulikwambia utakufa. Yeye akachomoa ule mkuki akaondoka zake. Basi yule bwana akaamini kweli kakamatwa na mashetani. Sasa wakati wa Islamu tunakwenda na mambo hayo ya kutafuta maslahi ya dunia, hayo ni kutafuta maslahi ya dunia. Wapo kwa ajili ya Mungu, wapo mashekhe wakisema unasikia wanasema. Sio kila mtu tu anastahili kufatwa. Kuna watu wengine biashara, dini imekuwa biashara. Na kweli kwa hapo hapo wajinga wapo, hapo hapo wajinga wapo. Tangaza wewe chochote, mimi kashanipiga mtu shehe pete, anataka pete. Shehe, kuna pete imetangazwa sijui na jina nini la bahati lile, naipataje ile pete shehe? Nitajie gharama zake. Nikamwambia nipigie leo saa 2 usiku. Shida yangu nataka niende Sonara nimwambie unaweza kutengeneza hii pete. Ah, si mjinga. Nataka nimwambie Sonara nitengenezee pete ya namna hiyo, afu anitengenezee. Anaamini ile pete ile kwa sababu imetajwa ina jina fulani, ile inavuta ile bahati, inaondoa mikosi, inaleta utajiri. Basi sote tungepaki magari hapa. Kila mtu angekuja na pete lake hapa.
Hivyo vitu Waislamu katika dini hakuna. Hivyo vitu katika dini hakuna. Tusomeni Waislamu, tusomeshe watoto na tutangaze dini. Mimi nina safari ya Kilwa, nadhani kesho naweza nikaondoka. Wale mabwana wanamaliza mkutano kesho Jumamosi, lakini shehe wa wilaya kaniomba nikafanye mkutano kwa ajili ya kusafisha mazingira kule. Watu wametoka, tunaenda tuna chochote ujue. Wale wanaenda wanagawa mpaka vitu. Ndugu yangu Abdullahi Masawe anakumbuka huyu. Tulishaendaga Nyamwage pale, wale mtaji wa Ndengereko kibao kwa sababu ya charani pale. Nilienda mimi Kishki Said Juma Kinyogoli, wa Ndengereko walitoka kwenye dini kwa sababu ya kupewa charani.
Aisha anaitwa Esther.
Aisha akaitwa Esther, unakumbuka ile? Aisha akapewa jina la Esther. Tulienda shehe kule, tunasaka nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, nyumba, na wote tuliwarudisha. Mama mmoja yeye ndo akatuambia, Uislamu mimi unanipa nini? Katuuliza kabisa, kwani Uislamu mimi unanipa nini? Hawa kisima anapata, mwanangu chalani anapata, nguo anapata, na hela anapata, Uislamu unanipa nini? Sisi tupo tu matajiri wa Kiislamu kwenye mpira, alhamdulillah. Aziz Ki anataka kupewa sijui bilioni ngapi sijui. Bilioni Unajua kuna siku niliangalia ule mpira, afu kana jitazama nipunguza kitambi ni hela za bure mbona zile? Bilioni she ananunuliwa bilioni 1 sasa na pointi ngapi huko?
Esther mmoja akamtaja mkubwa
Bilioni she ananunuliwa. Na ukitaka wewe matajiri wakupende basi kuwa mchezaji mpira, alhamdulillah. Utapendwa. Lakini ukiwa mtu wa dini tu, kuna kisa kilitokeaga Morogoro zamani sana. Walitokea watu wa sampuli 4 Morogoro. Alitokea Afande Sele. Alishindaga sijui mfalme wa nini, sijui ile kuimba imba mashairi ya sijui nini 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 nini, akashinda. Akatokea mwana Mwasumbi anaitwa Francis Cheka. Alitokea kule kule Morogoro naye sijui akawa bingwa wa nini. Akatokea mkauchi mmoja anaitwa Mwisho Mwampamba. Kama mnakumbuka ile historia. Big Brother, sijui Sister Brother, sijui nini. Naye alitokea kule kule. Watwatwa walitokea Morogoro. Tajiri mmoja aliwachukua akawatia katika uwanja wa mpira. Alafu kiingilio cha kwao wakatunzwa kwa furaha ya Morogoro. Lakini mtu wa nne alikuwa anaitwa Rajabu Dibagula. Mnakumbukaga tulikulaga virungu, alisema Yesu sio Mungu hapa. Tukaenda kuandamana kule kwamba iwezekani nchi hii haina dini, kusema Yesu sio Mungu sawa sawa. Na alishafungwa. Alishakula miaka, Yesu sio Mungu kala. Wewe unasema nchi yako. Nenda katangaza Yesu sio Mungu utakula. Kapigwa miaka ndani Basare yule, nakumbuka ndo alisimama kidete, alisema haiwezekani, hii nchi sio yoyote, hii ni haki yetu kusema. Tukaandamana pale, vikatembea virungu mpaka jaji akasema hiyo hakuna sheria hiyo kusema Yesu sio Mungu. Waislamu wana haki yao na sheria inawataka hivyo kwa sababu ndio imani yao. Ndo akatolewa yule bwana, naye akatokea kule kule, akamfuata yule tajiri kama naye si wanne maarufu. Bwana, mimi nataka hela ya vyombo nikatangaze dini. Kaambia wewe umeleta machafuko Morogoro wewe. Wewe umeleta machafuko wewe. Hali ilipofika shekhe. Sasa yote nini? Kwa sababu yote ile dunia sasa tushaikumbatia, hatutaki tena kwamba kuna maisha baada ya dunia. Hilo ndio kubwa Waislamu, kakae kawaze kwamba kuna maisha baada ya dunia, ila maisha ya huko hayana mahala pa kuyapatikana isipokuwa duniani basi. Ukifeli kutafuta pepo duniani, umefeli maisha yako ya akhera. Yaani ukiondoka duniani hujatafuta pepo, umefeli akhera. Kwa hiyo sote Waislamu ni waombe na ni waase kwamba tushirikiane katika kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Katizame misikiti mingapi inataka kujengwa, katazame madrasa ngapi zinataka kujengwa. Leo mimi nina misikiti inayohitaji visima zaidi ya misikiti 10, 15. Mtu akiniona kwenye TV, Sheikh Shafi, msikiti wetu unahitaji kisima, sina hata mtu mmoja anayechimba kisima.
Anzisha.
Kama mtu ana uwezo wa kuchimba visima msikitini, nione mimi huku watu wananipigia simu, hawataki hela, wanataka kile kisima wakachimbie. Kuna mmoja yuko hapo mbele Mkuranga, wana msikiti mkubwa, kisima hakuna.
Au waliokabidhiwa kuchimba visima ukiwafuata masharti yamejaa. Jamani, moto unatuhusu sie. Yaani kuna watu hapo nje huko wao wanataka visima vichimbwe, wanahesabu, lakini wale waliokabidhiwa, e bwana, kule kumsikiti unahitajika kisima, wanakwambia chaji kidogo basi hata milioni 2. Mimi kuna watu nikiwakuta siku ya kiyama wameingia peponi mawili, nitarusha mawe au nitamwambia Mungu alifanya nini hapa. La, nakwambia. Naomba tufanye dua Waislamu, tusemeni inshallah. So Waislamu uko sogeni mbele tufanye dua. Wote sogeni mbele. Sote sogee tufanye dua inshallah la kunusuru Uislamu, sote tusogee. Mi kesho nitakwenda au kesho kutwa nitaondoka. Mimi sina makazi Dar es Salaam tena. Alhamdulillah, babangu anarekodi vitu vitamu sana. Ukifika nyumbani unaweka na mama kidogo unakula vitu. Alhamdulillah. Waislamu, dua lina masharti kidogo, na mimi nataka tufanye dua la uhakika, tuseme ni inshallah. Wala situmii pete. Msiseme nina pete labda, situmii pete. Kitu cha kwanza kwenye dua ni imani yako kwa yule unayemuomba. Ukishapeleka imani kwa yule unayemuomba, wallahi Mungu atakufanyia wepesi. Na ndio maana hata ukimsoma Musa alayhi salamu akataka kupigwa na Firauni, watu wake walimzunguka Musa wakamwambia Musa, tukuulize. Akamwambia ulizeni. Wewe si una Mungu wa kweli na sisi umetushawishi tumkubali Mungu wako. Aya, akamwambia Mungu wako atuonyeshe kwamba yeye ni wa kweli, mwambie ampige Firauni, tushaonewa sana. Musa akaona mbona inaingia akilini, akaondoka zake akamwita Mungu. Mungu akamwambia unasemaje mja wangu? Akamwambia Mungu, hebu onyesha uungu wako kwanza. Yule Firauni kashatamba sana, katupiga na mpaka leo anataka kuniua mimi na wana wa Israeli. Mungu muonyeshe we nani, mchape kidogo. Akasikia sauti namwambia kimbia. Musa akahisi kama Mungu aongee na yeye. Akamwambia Mungu unasemaje? Akamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu akamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama. Nimekwambia kimbieni. Maneno magumu. Musa anashuka mlimani, watu wanamfuata, tukae wapi? Anapigwa saa ngapi? Tushatamba sana kwamba leo ndo mwisho wake Firauni. Na yeye katamba kwamba Mungu wako hamwezi, atatuchapa. Sasa leo tunataka Mungu amuonyeshe tukae wapi. Musa na Firauni anapigwa saa ngapi? Akasema Mungu kasema tukimbie. Wakamuuliza unasema? Kasema tukimbie. She pale pale ligawanyika makundi mawili. Kundi moja likamwambia sisi tulikwambia anamuogopa Firauni, acha twende kwa Mungu wa kweli si. Wakarudi zao kwa Firauni kibao. Musa akabaki na watu wachache. Kasema kweli kweli tukimbie, tukimbie. Twendeni. Wanakimbia lakini wanyonge. Wamekwenda, wamefika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna. Firauni anasogea. Vibunge vikaanza. Mwambie, mwambie. Mwambie, mwambie. Mtu mmoja akajitoa mwanga, Musa, tulikuamini. Lakini ina maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo kweli. Anatuacha tunakwenda tu wakati hakuna njia huku. We Musa na Firauni kitu kimoja bwana. Nyinyi mmepanga kuja kutuua hapa, tuweni tu. Lakini si hatutoki. Musa ndo akanyanyua mikono akamwambia, ya Rabbi, tazama hali niliyokuwa nayo nafanyaje? Akamwambia, kwani wewe mkononi mwako umeshika nini wewe? Akamwambia fimbo, gonga bahari fimbo hiyo. Mwanamme Musa akachukua fimbo akagonga bahari kwa jina la Mwenyezi Mungu, bahari ikapasuka ikapatikana njia. Twende. Kiongozi wa Israeli anasema hatwendi. Kwa nini? Tuko mataifa 12, Mungu wako katoa njia moja. Mwambie bahari aipasue njia 12, kila taifa lipite na njia yake. Mungu alipasua hiyo mwenyewe kapasua. Kuna sehemu unajua Mungu anaomba kwa kukandamizwa. Usimwombe kibwegebwege, kandamiza kweli kweli wakati unaomba, alafu jifanye kama hawezi vile, afu uone Mungu. Kuna msela mmoja alikuwa anakimbizwa na simba. Kila akikimbia simba huyu. Kila akikimbia simba huyu. Akamwambia Mungu, yote unaweza.
Lakini kunusuru na simba uwezi. Kamwambia hivyo hivyo, yote unaweza, lakini kwa huyu simba hauna ujanja huo wewe. Mungu akamwambia unasemaje? Yaani mimi naumba mbingu, angalia zina tobo zimejengeka, unaniambia nishinde simba? Najua, lakini hauwezi. Mimi nimekutoa tumboni kwa mama yako, wewe hujui chochote, wewe mpumbavu wewe. Umetoka, tizama njia uliotoka mpaka umekuwa hivyo, unaniambia siwezi. Najua. Kwani mbona unaongea sana? Hili la simba wewe huwezi. Ah, Mungu kama kapandwa na hasira, kaleta shimo pale, simba ndani. Simba kafa hapo hapo. Jamaa kutazama nyuma, simba yupo. Kurudi anakuta shimo, kumtazama simba kafa. Unajua alifanyaje? Alimwambia Mungu fresh. Yaani kwamba umeua, kwamba wewe unaweza. Mungu akapasua njia 12, twendeni. Wakasema hatwendi. Kwa nini? Kila njia hapa katikati kuna wimbi, tutapotezana. Mwambie Mungu katikati ya wimbi aweke kioo, tuwe tunapita huko tunatazamana. Wao wanacheza na wana wa Israeli. Mungu mwenyewe aliyeka kioo. Wanapita, Lawi yupo, nipo, Nathanaeli unamuona kwa Yusufu je, Benjamini yupo. Walivuka kwa jeuri yao ile, walitangatanga jangwani kwa muda miaka 40 hawakuingia Kanaani. Mpaka Musa anakufa anazikwa Moabu. Yoshua bin Nuni ndo anaongoza jeshi. Siku ya Ijumaa kama leo, vita, jua linakwenda kuzama, inadondoka Sabato, Sabato marufuku kupigana vita. Yoshua bin Nuni analizuia jua masaa 6 lisitembee kwenda kuzama mpaka vita vimemalizika. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. Mungu hatoi njia sharti aone juhudi yako. Wewe una shida na gari, ukija kuswali asubuhi utoke mpaka swala ya Isha, astaghfirullah, Mungu nipe gari, astaghfirullah, Mungu nipe gari, utapata? Waislamu utapata? Hujaoa, mwanamke hajaolewa, wewe unasimama usiku qiyamul laili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli hujaoa unaomba mtoto wa kiume, unaamka kuswali asubuhi, unasikia uvunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umeomba mwenyewe na umchukui. Utajua huyu jini Mungu atoi kwa staili hii. Chemsha mayai, chemsha karanga, uza mayai, uza karanga, uza mchicha, mwambie Mungu kwa biashara hii nipe gari V8. Leo utauza trei moja la mayai, baada ya miezi miwili watu wanatoka mikoani wanafuata mayai kwako, ndo Mungu anakupa gari kupitia biashara ya mayai. Lakini imani ya kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi niseme leo naomba dua mpaka Ijumaa, mwenye shida ya gari Mungu ataukashampa gari, nyote mtapata gari mpaka Ijumaa. Haya maneno nafsini mwenu yanasemaje? Inawezekana? Haiwezekani? Soboto. Mwenyewe unajiuliza kwanza, kwa biashara gani mpaka Ijumaa nipate gari? Afadhali angekuwa Bakhresa Mungu. Yaani imani nakwambia Bakhresa anaweza kukupa, unashindwa kumwamini Mungu alimpa Bakhresa, imekufa hiyo. Ndio maana watablighi wana imani, walishantoa siku 40 nyumbani hamna kitu. Wananiambia Allah yupo. Niko Tabora napiga simu kwa mke wangu, kuna kiroba cha ngano cha mchele. Ananiambia hamna kitu mume wangu. Namuita, nyi vipi? Ameniambia Allah yupo. Kaambia wewe imani yako ndogo. Kaambia mimi imani yangu ndogo eh. Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu, kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia wewe unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 mume wangu urudi na chochote zaidi ya inshallah wewe. Kweli kachomoka. 40 anarudi anakutana na kufuli. Anakwenda kwa majirani kuuliza, na ulipotoka mkeo katoka swali, katoka na watoto. Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe. Tablighi yule anakwenda mlango mkubwa, anakwenda chumba cha watoto, wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kwa kumnusuru mja wake kwa imani aliyokuwa nayo. Alafu unaomba nini? Shehe hapa hapa tukiambia nakuomba, kuna mtu dua lake mwenye analikataa kabla hajafika kwa Mungu.
Nyanyua mikono, Mungu nijalie Noa sita. Noa. Diwani mwenyewe ana nitapata mie. Basi Mungu kama Noa haiwezekani hata boda boda tatu nne. Mwenye kitu ya serikali za mitaa na nitapata mie anashuka. Basi Mungu ameshindikana yote, hata mikokoteni ya maji. Mungu anampa ile ile kwenye imani yake. Dua livi hivyo shehe, we omba kwamba mimi nitapata, ndio dua. Omba hivyo. Au fanya kama yule mtu mmoja, yeye kashikwa na njaa siku tatu, akili ikamwambia mwandikie barua Mungu. Hali ilipofika mcholee mwenyewe barua Mungu, simpe mtu. Kweli akili ikamtuma Mungu, mja wako nimekwama na siku ya tatu sina kitu, ya Rabbi umeniumba mwenyewe. Kachukua barua, katia kwenye bahasha, katoa stamp, kaeka, kaenda posta pale, kaituma, inakwenda kwa Mungu. Watu mnakuangalia barua inaenda kwa Mungu, huyu kavurugwa au vipi? Walikaa siku tatu hawajasoma. Siku ya nne naambia jamani, barua hiyo kama inaenda kwa Mungu, hiyo itafikaje? Mtu mmoja akasema mimi naisoma, akamwambia soma. Akapiga kula bil farqi qul bin nas na udhu juu. Akaichana. Shehe alikutana na shida nzito hajawahi kukutana nazo katika maisha yake huyo mtu anapo. Akamwambia wenzake, jamani, atakufa, tumsaidieni. Wakajichangisha watu wa benki wakapata 75,000, wakaitia kwenye bahasha, wakaandika from Mungu, yani inatoka kwa Mungu, yani kwa akili zake vile vile tumjibu hivyo hivyo. Yule bwana kupita kwenye kibasanduku anakuta barua imetoka kwa Mungu. Mungu kajibu. Hao wanasema wajibu nani? Hao hawajui kuomba. Mimi mbona nimeichukua yangu nimeomba. Kaenda nyumbani kufungua akakuta 75,000. Alishukuru afu akaswali raka mbili. Akachukua karatasi na peni, Mungu nashukuru msaada wako nimepata. Usichoke kutusaidia wanyonge kama sisi, umetuumba mwenyewe. Ila Mungu nakuomba siku nyingine utaka kunisaidia usipitishe njia ya posta, wale wezi wale 25 wamelamba, kwa sababu ye Mungu unatuma kamili kamili. Wakona kumbe huyu mwandazimu. Lakini nini, njaa ile imemsababisha afanye kitu kama hiko. Soma alam nasraa, soma inna atainaka, soma qul huwallahu, soma idha jaa. Cha nne utakwenda kufanya nyumbani. Tusemeni inshallah. Sote tutie nia tumuombe Mungu, tusome alam nasraa, inna atainaka, qul huwallahu, idha jaa. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu.